Imetimu mwendo wa saa 2 kamili majira ya Afrika ya Mashariki. Mpenzi mtazamaji, karibu kwenye taarifa za Undugu Matukio mwendo wa saa 2 siku hii ya Jumatano ya tarehe 9 mwezi Aprili mwaka 2025. Nitakuwa wako Fredrick Wambua, naye mfasiri kwenye lugha ya ishara atakuwa ni Priscilla Mwangi, na tuweze kuandamana moja kwa moja hadi kina cha taarifa hizi ni kufahamishe yaliyojiri siku hii ya leo. Mpenzi mtazamaji, kabla ya hayo na tuweze kupata yaliyomo. Jumba la ghorofa 10 lililoanza kudidimia wiki iliyopita kaunti ya Mombasa hatimaye la poromoshwa. Naibu Rais Kithure Kindiki asema serikali imeanzisha uchunguzi kuhusu mikasa ya moto mara kwa mara sokoni Gikomba.
Going forward for Gikomba, I think the toy market and a few other markets that have had repeated incidents of fire, we must go to the root cause, and therefore the president has directed the relevant agencies to investigate and the causes of these fires.
Kaunti ya Wajir yapokea vifaa vya kupima wagonjwa katika kukabiliana na ugonjwa wa Kala Azar.
The regional blood center that we have here, the regional laboratory and the satellite blood transfusion center that we have here, which today has been enhanced more by these deliveries of this new equipment.
Na katika Undugu na Kilimo, wakulima kaunti ya Machakos wapokea mbegu ya minazi ili kuanza kilimo hicho.
Our call is that farmers should come, get these seedlings which we are giving free of charge, and try them in their farms and see whether we can add to our regime of crops that we have in our farms.
Kumbuka ya kwamba una nafasi ya kushirikiana nasi kupitia nambari ya simu 0782705705 ukitupata moja kwa moja kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook at Undugu TV Kenya. Longa nasi nami hapa studioni nipo ange kuweza kuzisoma jumbe zako moja baada ya nyingine. Mpenzi mtazamaji, sasa ni kufahamisha taarifa ifuatayo. Mbunge wa EALA Falhada Dekow na mbunge mteule Umulkheir Harun wameomba msamaha kwa wabunge wenzao wa Kenya na idara ya bunge kutokana na vita walivyokuwa navyo siku ya Jumanne. Umulkheir akisema kiini cha vita vile kilikuwa baada yake kumuuliza Dekow sababu ambayo imekuwa ikimfanya amtusi pamoja na familia yake. Ila mbunge Dekow alimrushia kikombe cha chai. Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula akisikitishwa na tukio hilo amemwamuru mbunge Dekow kutoingia katika majengo ya bunge kwa siku 90.
Tukio hili la mbunge wa EALA Falhada Dekow na mbunge mteule Umulkheir Harun limesababisha wawili wale kuomba msamaha kwa Wakenya, idara ya bunge na wabunge wenyewe.
Honorable Falhada publicly attacked me, and it took the intervention of other persons to stop her. Hence the unfortunate incident yesterday afternoon. I wish to sincerely apologize to this House and the public for the incident and the regret and regret yesterday's events.
Mbunge mteule Umulkheir Harun akisema kiini cha vita vyao ilikuwa baada yake kumuuliza mbunge Dekow sababu ya kumtusi pamoja na familia yake. Kwa upande wake Dekow akisema vita vile vilitokana na uhasama ambao umekuwepo kati yao wawili kwa muda mrefu.
During our conversation, I inquired from Honorable Falhada about incidences where she had personally attacked me and abused me in public forums and social media, as well as extending her verbal insults to my extended family. I was seeking audience with her to find a truth, not anticipating that she would throw a cup of tea at me, an incident that blindsided me.
Kutokana na hayo, Spika Moses Wetangula amemwamuru mbunge Dekow kutoingia katika majengo ya bunge kwa siku 90.
Hader is forthwith precluded from accessing the precincts of Parliament, Parliament buildings and facilities for a period of 90 days, save on the day and time when she will deliver her written explanation to the Speaker, in which case she must be escorted by Sergeant at Arms. In this regard, I direct that the member explains herself to the Speaker of the National Assembly and the Chairperson of the Parliamentary Service Commission in writing by 5 p.m. on Monday, 14th April 2025.
Spika Wetangula pia amewatahadharisha wabunge kutokuwa wanarekodi matukio bungeni kutumia simu zao, wakati ambao mbunge aliyerekodi matukio yale akitarajiwa kuchukuliwa hatua za kisheria za bunge.
At the fact that the recording of the video of the altercation between the two honorable members is claimed to have been done by a sitting member of this House. Should the claim be ascertained, it will also attract the sanctions under Parliamentary Powers and Privileges Act.
Zablon Macharia, Undugu TV.
Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki ametangaza kuwa uchunguzi umeanzishwa kuhusu chanzo cha mikasa ya moto inaendelea kushuhudiwa katika soko la Gikomba pamoja na soko zingine jijini Nairobi. Akizungumza katika mkutano na baadhi ya wanabiashara walioathirika na mikasa ya moto, Kindiki ameweka wazi kuwa Rais William Ruto ameziamuru vitengo vya usalama kufanya uchunguzi kuhusu mikasa hiyo, ikiwemo mkasa wa hivi majuzi ulioteketeza na kuharibu zaidi ya biashara 300 katika soko la Gikomba. James Mwangi na taarifa kamili.
Karibu Mheshimiwa Naibu wa Rais.
Huku visa vya mikasa ya moto vikiendelea kushuhudiwa katika soko mbalimbali, hasa katika soko ya Gikomba jijini Nairobi, Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki ametoa taarifa kuwa serikali imeanzisha uchunguzi wa kina ili kubaini chanzo cha mikasa hiyo, hasa mkasa wa hivi majuzi katika soko la Gikomba uliosababisha uharibifu wa mali na kuacha zaidi ya wafanyabiashara 300 wakikadiria hasara kubwa.
Going forward for Gikomba, I think a toy market and a few other markets that have had repeated incidents of fire, we must go to the root cause, and therefore the President has directed the relevant agencies to investigate and the causes of these fires. It doesn't make sense to imagine that all these things are accidents, because they keep on happening year in, year out.
Kindiki akiwahakikishia walioathirika kuwa serikali itawasaidia kuanzisha biashara zao zilizoteketezwa pamoja na kuangazia changamoto mbalimbali zinazowakumba kama wafanyabiashara nchini.
There is time for everything. Hata Biblia inasema kuna kila jambo iko na wakati wake. So siku ya kuomba kura ikifika, hata sitakuwa na suti, sitakuwa na tai, mimi nitabeba ma t-shirts, nitavaa sijui nini, tunyoroshane na wale wengine. Kila mtu aseme vile alisaidia watu ya Gikomba wakati walichomeka. Si namna hiyo. Ule mwingine aambie watu ya Muthurwa ama watu ya Marikiti vile aliwasaidia wakati alikuwa na nafasi. Namna hiyo. So we are not worried. What we are doing, we are doing what government does. Government helps the people to reduce their problems.
Zaidi ya hayo, Kindiki amebaini kuwa ujenzi wa soko unaoendelezwa na serikali katika maeneo mbalimbali nchini unanuia kuwasaidia wafanyabiashara kuwa na maeneo mwafaka ya kuendeleza biashara, maeneo yatakayokimu mahitaji yao muhimu kama vile maji, nguvu za umeme na vyumba vya kuwanyonyesha watoto.
We are very determined to modernize trade and to dignify traders so that they can work in a place which is up to standard with all their amenities. Every market has a room for mothers with young children, lactating mothers, so that they can take time off, go, feed their babies, and come back and continue selling their wares.
James Mwangi, Undugu TV.
Na kutoka kaunti ya Nairobi sasa tuelekee maeneo ya Mombasa ambapo kikosi cha wanajeshi wamefanikiwa kubomoa jumba la ghorofa 10 lililoanza kuzama wiki iliyopita jijini Mombasa. Jumba hilo lilikuwa limewaweka wenyeji katika hatari, hali ambayo ilipelekea usimamizi wa kaunti kuchukua tahadhari mapema kabla ya kuporomoka na kusababisha maafa eneo hilo. Kabla ya shughuli hiyo, wenyeji wanaoishi au kufanya biashara karibu na jumba hilo walihamishwa huku kivuko cha Nyali kikifungwa kwa muda.
My goodness. Yote bro. Hata sikuwa nimelenga huko.
Na kwingineko ni kwamba ugonjwa wa Kala-azar umepelekea wagonjwa 29 kupoteza maisha yao hadi kufikia sasa, huku wagonjwa 600 wakiathirika kutokana na ugonjwa huo kuanzia mwezi Novemba mwaka 2024. Serikali ya kaunti ya Wajir kwa ushirikiano na serikali ya kitaifa imeweka juhudi za kukabiliana na ugonjwa huo. Akizungumza katika kaunti ya Wajir, Gavana Abdul Hai ameipongeza Wizara ya Afya kwa kupeleka maabara tatu zitakazochunguza maeneo yaliyoathirika.
Platelets and vaccines. Most patients need vaccine. So we got it from you guys, they were.
Once you press here, this light
I don't know where I left my.
Kwa sababu ni moja.
The regional blood center that we have here, the regional laboratory and the satellite blood transfusion center that we have here, which today has been enhanced more by these deliveries of this new equipment, has really been critical to our ability to respond to this forgotten tropical disease called Kala-azar.
Msasa wa wawaniaji wanaosaka nyadhifa za makamishna wa tume ya IEBC unaendelea, zamu ya leo ikifunguliwa na James Letangule kutoka kaunti ya Baringo. Wawaniaji 111 waliteuliwa kupigwa msasa ili kujaza nafasi sita za makamishna hao wa IEBC, ambapo sita wanahojiwa kila siku.
I've interacted especially in the Public Investment Committee and Public Accounts Committee of Parliament. I've been involved as a public servant and as a finance person. I've been interacting with them in Parliament in several occasions. Political parties, they will play a big role, because one of the areas whereby when you are talking about doing the referenda, carrying out election, we bring in the electoral law, like the Election Act of 2016, 2011, and other political parties Act. Then those are the actors which you are. So there is no way we are going to avoid this one, especially in IEBC. You have to involve them, especially on voter education, and also carrying out when you are updating the role of voters in the register. So there's no way we are going to meet it, and we are going to do away with political parties. You have to get involved to work with them.
So how will you involve them in voter education?
Well, one of the areas which you involve political parties is once there is a mandate whereby stipulated in the Political Parties Act, especially on voter education. You must have, if you are going to be having various parties involved, you have to bring them in when you are carrying out education, so that you know that you are carrying out something which is balanced, so that no political party would say that they were alienated from participating in educating the voters.
How?
Well, in formulating the educational strategy, voter education strategy, you have to bring them in, because that's why they are existing. You have to bring them in so that they can give you the inputs.
Dakika 15 zimeweza kukatika baada ya mwendo wa saa 2. Mpenzi mtazamaji, na chukua pumziko fupi, nitarejea na taarifa zaidi ikiwemo taarifa ya kilimo. Endelea kutizama runinga ya Undugu, usiende mbali.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha 30% na 70% tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Naam, karibu mara tena. Rais William Ruto amesema kuwa bara la Afrika lina uwezo mkubwa kujikuza kibiashara kwa ushirikiano unaofaa. Rais akisema kuwa bara hili limeweza kukua katika mifumo ya kiteknolojia na kiviwanda, hivyo wawekezaji wana fursa nzuri kuwekeza barani. Rais akisema kuwa uchumi wa Kenya ulikuwa kwa asilimia 5.6 mwaka jana kutokana na biashara za wastani, uzalishaji wa kiviwanda na ukulima. Amezungumza haya wakati wa kongamano la mashirikisho ya biashara na kiviwanda mwaka 2025. Kongamano la kitaifa la mashirikisho ya biashara na kiviwanda mwaka 2025 limeanza rasmi leo hii katika jiji la Nairobi. Kongamano hili likiwaleta pamoja wawekezaji, washikadau na viongozi kutoka kwa zaidi ya mataifa 70. Rais William Ruto akifungua kongamano hilo amesema kuwa bara la Afrika lina soko kubwa la kibiashara la takriban watu bilioni 1.4 na lina uwezo wa kujikuza lenyewe kwa ushirikiano unaofaa.
The Africa Continental Free Trade Area brings into being the largest single market of 1.4 billion people in 55 countries, with a GDP of close to 3.4 trillion. And the good news is that the building blocks towards the Africa Continental Free Trade Area, whether you're talking about the East African Community or the tripartite free trade area that brings together EAC, COMESA, and SADC to have a strong, integrated single market around our continent, which presents opportunity for business, for investment, and for trade.
Rais William Ruto akisema kuwa uchumi wa Kenya mwaka jana ulikuwa kwa asilimia 5.6 licha ya kuwa na changamoto ibuka, haya yakitokana na ukulima na pia uzalishaji wa kiviwanda, biashara za wastani zikiajiri watu asilimia 80.
Kenya's economy, for example, last year grew by 5.6%, outpacing global trends. Key sectors like agriculture, services, and manufacturing are rebounding. At the grassroots, micro, small, and medium enterprises are The backbone of our economy.
MSMEs represent over 80% of African businesses and employ the majority of the workforce. They are active across all sectors, including agriculture, manufacturing, services, and innovation.
Aidha, Rais amedokezea kuwa serikali za kaunti zinafanya vyema zaidi kufanikisha maendeleo, akisema kuwa ni lazima ziendelee kuunga mkono wafanyabiashara kutoka nchini na kufanikisha mifumo ya kuleta mabadiliko kibiashara.
County governments have and continue to play a crucial role. Together with the devolved chapters of the Kenya National Chamber of Commerce, counties must champion pro-business reforms, eliminate bureaucratic bottlenecks, and support local entrepreneurs. To encourage this, we are developing a county ease of doing business index to drive healthy competition, accountability, and progress. Whether we look at Kenya or any other African country, the signs are clear. Africa's future is bright. Through collaboration, investment, good governance, private sector innovation, and a reform-driven approach, we are ready for takeoff.
Ni kongamano ambalo limeshabikia uwezo wa bara la Afrika kibiashara na kuwarai wawekezaji kuwekeza nchini na pia barani. Viongozi wa ODM kaunti ya Kakamega wamelaani vurugu zilizoshuhudiwa maeneo tofauti nchini wakati wa uchaguzi wa chama cha ODM mashinani unaendelea. Haya yanajiri huku pia viongozi wa Kiislamu kutoka kaunti ya Migori wakiwataka viongozi wanaoendesha shughuli hiyo ya uchaguzi kutoa nafasi kwa wanachama kuwapigia kura viongozi wanaowafaa. Mary Kyalo na taarifa zaidi.
Ni vurugu zilizotokea wakati wa uchaguzi wa chama cha ODM mashinani baada ya makundi mawili kutofautiana katika eneo bunge la Ndhiwa, kaunti ya Homa Bay. Vurugu hizi na zilizopelekea watu watatu kuuguza majeraha ya panga. Sasa viongozi wa ODM kaunti ya Kakamega wakikashifu vurugu hizi pamoja na zilizotokea katika kaunti ya Kakamega ambapo afisa aliyekuwa akiendesha shughuli ile alipigwa na kutekwa nyara na watu wasiojulikana.
Alihaijakiwa na mikora na watu ambao sijui walitoka wapi, wakamkidnap, wakampiga, wakamlazimisha yeye asaini zile forms walikuwa wamekuja nazo, na vile alikataa akasema, mimi zile forms kulingana na utaratibu wa kazi nimefanya kazi yangu na nimetumanisha. Walimharas, wakampiga.
Viongozi hawa wakiwataka wakazi kudumisha amani wakati uchaguzi unaendelea, wakidokeza kuwa afisa aliyekuwa akiendesha shughuli ile alinusuriwa na maafisa wa polisi, ila alipatikana na majeraha mengi.
Sisi watu wa ODM ni watu wa roho moja, tunafanyia kazi yetu pamoja, tunapendana kutoka chini mpaka juu. Hata vile baba ameshikana na baba wetu Ruto, tumefurahi. Tunakaribisha wamemba wote waingie kwa ODM.
Kila ambayo ilifanyika jana haikuwa kitu mzuri, kwa sababu kama returning officer anaweza kuwa hijacked na kupigwa na kuumizwa, sio kitu mzuri. Ni binadamu kama sisi. Kukuwa returning officer imaanisha kwamba ni mnyama ingine. Returning officer ni binadamu kama sisi. Lakini nashukuru officers wetu wa polisi walifanya kazi mzuri na kusaidia huyu kijana, lakini alipatikana kama ameumizwa zaidi.
Viongozi wa Kiislamu Migori vilevile wamelaani vurugu hizo, wakiwataka viongozi wanaoingilia uchaguzi huo kusitisha, kwani kwa kufanya hivyo wanazua vurugu zinazoweza kusababisha maafa nchini.
Uchaguzi wa ODM ikifanyika kwa nidhamu ile sheria inatakikana, ODM ni chama maarufu, hata kuwa na shida. Uchaguzi inakoroga na watu nakaa huko juu, wanatuma choo yao huko juu, wanataka fanya vile wanataka, wanataka ile watu watake ingie, wanataka watu isipotaka akae nje, na hiyo sio vizuri.
Aidha, wametaka wananchi kupewa fursa ya kuwachagua viongozi wanaotaka kuwawakilisha katika chama hicho mashinani.
Wananchi apewe uhuru wachague mtu anataka. Hiyo ndio uchaguzi halali ambao tutakubaliana naye.
Lakini kwa kifupi, naomba uchaguzi wa Suna West kwa sasa hivi ifanye nini? Isimamishwe, isikubalike.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Huku Rais William Ruto akitarajiwa kufanya ziara yake eneo la Ukambani mwezi ujao, viongozi katika eneo hilo wanamuhimiza kuhakikisha miradi ya maendeleo iliyoanzishwa na serikali ya kitaifa na ikakwama inafufuliwa. Seneta wa kaunti ya Kitui Enoch Wambua akizungumza katika hafla ya elimu eneo la Kabati, Kitui Magharibi, amemtaka rais kuhakikisha mradi wa barabara ya Kibwezi Kitui Migwani uliokwama tangu achukue usukani umekamilika kabla ya ziara yake kwenye eneo hili.
Nimemwambia rais, kwa sababu nimesikia kuna fununu ya kwamba anataka kuja huku, tumemkaribisha huku. Kitui ni Kenya. Lakini tumesema hatutaki ahadi za hewa, hatutaki ahadi bure kuja kutuambia atafanya, ametenga, atafanya. Hapana, hatutaki hiyo maneno. Kuna barabara ambayo imetoka Kibwezi kuelekea upande wa Mwingi. Hiyo barabara is more than 180 kilometers na imetengenezwa, imefika mahali inaitwa kwa siku less than 20 kilometers kushikanisha na barabara ya Mbondoni ya lami. We are saying kama president anakuja, kwa sababu kunao pesa ambazo zimewekwa kando, imechukua 7 shillings per liter from July last year, and the money is supposed to be used kulipa pending bills totaling to over 170 billion Kenya shillings. Hizo bills, hii barabara yetu ni mojawapo hizo pending bills. Tunataka president na wizara ya barabara kuweka pesa katika hii barabara imaliziwe. It makes no sense whatsoever ya kwamba hii barabara wakati Uhuru Kenyatta alikuwa president ilikuwa inaendelea. The only thing sisi hapa Kitui tunakumbuka President Ruto nayo ni kwamba ile siku aliingia kwa ofisi ile barabara ilisimama na contractor akatoka kwa site. Tunataka contractor arudi site, barabara imaliziwe, kwa sababu watu wa Kitui pia nao hiyo shilingi 7 wanakatwa, wanalipa, sio ati ni pesa tunaomba mtu, na hiyo ni pesa ambayo it is already realized revenue, sio pesa ya kwenda kuomba mahali, ni pesa ambayo watu wamekusanya kupitia kwa mafuta ambao gari zao zinakuwa fuel.
Zaidi ya wakulima 200 wa Machakos wamepokea mbegu za minazi ili kufanya jaribio la kwanza kuanzisha kilimo cha nazi katika maeneo ya Ukambani. Akizungumza katika uwanja wa maonyesho ya kilimo mjini Machakos, Lawrence Matolo, mwenyekiti wa maonyesho hayo, alipokuwa akiwapa mbegu za minazi wakulima, amewataka kuzingatia kilimo cha nazi za kisasa ambacho huchukua muda kupata mazao.
Katika juhudi za kukuza kilimo cha minazi nchini, wakulima kaunti za Ukambani wametakiwa kukumbatia kilimo hicho kama njia mbadala ya kujipatia mapato na kuongeza chakula katika eneo hilo.
Tuko na furaha kubwa kuwa ya kwamba tumepata mmea very, very unique, unaitwa mnazi. Huu ndio mnazi. Tuko na notion ya kwamba mnazi tu unamea katika sehemu za pwani, na I'm doing a call to all farmers and more so for the ladies to come tupande mmea wa mnazi.
Zaidi ya mbegu 1300 za minazi zimesambazwa kwa wakulima zaidi ya 200 ili kufanya jaribio la kwanza la kuanzisha kilimo cha nazi katika eneo hilo la Ukambani.
Our call is that farmers should come, get these seedlings which we are giving free of charge, and try them in their farms and see whether we can add to our regime of crops that we have in our farms, so that we can diversify and get new sources of food and income.
Kulingana na vile notion, tuna notion ya kwamba mmea huu unakaa miaka mingi, lakini nataka kusema sio vile. The breed yenye tuko nayo kwa sasa ina mature up by maybe 5 years and then you'll enjoy.
Akizungumza katika uwanja wa maonyesho ya kilimo, Mwenyekiti wa maonyesho hayo Lawrence Matolo amewataka wakulima hao kuzingatia kilimo hicho cha nazi za kisasa ambazo huchukua takriban miaka 5 kuanza kupata mazao.
Mkamba anakuambia nazi ukipanda inakaa miaka 100. That is not true. Kuna kama hii breed tumeletewa leo, ni nazi ambayo utapanda na miaka 5 unapata mazao. Kwa hivyo Ukambani nazi inaweza kufanya vyema.
Minazi inaweza mea Machakos. Mimi nimepanda kwangu 10 hapa Katelembu na inafanya vizuri sana.
Baadhi ya wakulima waliowahi kupanda mmea huo katika maeneo ya Ukambani wameelezea kupata mazao makubwa kutokana na hali ya anga ya maeneo hayo, huku wataalamu wa kilimo wakihoji kwamba maeneo ya Ukambani yana uwezo mkubwa wa kufanya kilimo cha nazi kwa kuwepo na joto la kutosha.
Angalia climate ya Mombasa, isipokuwa ni joto nyingi, lakini mvua ya Ukambani na mvua ya Mombasa, kile kiwango cha mvua ukiangalia ni sawa. Kwa hivyo ukiangalia ile climate ya Mombasa na Ukambani inalingana kwa sana. Kwa hivyo Wakamba wakipanda nazi watavuna.
Hii mmea ni rahisi sana kutunza. Hii ile yangu nilichukua Mombasa na nikaleta nikapanda. Hivyo sio ngumu kulea huu mmea.
Sebastian Maria, makala ya Kilimo na Undugu.
Mashindano ya kitaifa kwa shule za sekondari muhula wa kwanza yameanza rasmi katika chuo cha ualimu cha Shanzu, kaunti ya Mombasa, yakiwaleta pamoja zaidi ya wanariadha 3,000 kote nchini. Hafla ya ufunguzi ikiashiria mwanzo wa siku 6 ya mashindano yatakayoshirikisha shule za sekondari, msingi na shule za wanafunzi wanaoishi na ulemavu.
This particular event is an Olympic model of convergence, which symbolizes the role of sports in fostering inclusivity, teamwork, and national unity. It is part of the restructuring the ministry is undertaking to broaden participation among learners in co-curricular activities.
We have about 2,000 athletes from second school level, 1,500 from junior and primary level, 1,200 from primary special needs, and 800 secondary education special needs. This brings the total number of athletes who are in Mombasa today to about 3,500, excluding sports officials like referees, chaperones, team managers, among others.
Na mpenzi mtazamaji wa runinga ya Undugu, kufikia hapo sina la ziada na fungasha virago nikitamatisha taarifa hizi za Undugu Matukio mwendo wa saa 2 siku hii ya Jumatano. Mpenzi mtazamaji, na tuweze kupatana siku nyingine akitujalia Maulana. Nimekuwa wako Fredrick Wambua, naye mfasiri kwenye lugha ya ishara amekuwa ni Priscilla Mwangi, na kutakia usiku wa Jumatano ya kufana. Kwa heri.